Warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ashhadu annahu qad ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa jahada fi llahi haqqa jihadi hatta atahu al-yaqin. Ya ayyuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayuha alladhina amanu ittaqu llaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allahumma ij'alna min alfaizin. Amma ba'd, fa inna asdaqa alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fin nar. Usikum wa nafsi bitaqwallahi faqad faza almuttaqun. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, tulizungumza kuwa kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam kuna alama, tukataja baadhi ya hizi alama. Alama ya kwanza tulisema ni kumnusuru Mtume sallallahu alayhi wasallam na kumlinda, nusratuhu sallallahu alayhi wasallam wadifau anhu, kumnusuru Mtume pamoja na kumlinda. Na tulieleza mifano iliyopokewa kutoka kwa masahaba, lakini kwa uchache wa wakati tuliweza kutaja mifano mitatu wa Abu Bakar radhiallahu anhu, Talha bin Ubaidillah radhiallahu anhu na Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah radhiallahu anhu. Tukasema alama ya pili ni kufuata maamrisho yake na kujiepusha na makatazo yake. Hii ni alama ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Pia tukaonyesha mfano uliothubutu kutoka kwa masahaba wakati Mtume alipowashauri na wakamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, imdhi, nenda ewe Mtume ukatekeleze lile ambalo Mwenyezi Mungu amekuamrisha. Fanahnu ma'ak, sisi tuko pamoja na wewe. Arwahuna milkun lak, milkun lillahi walak, roho zetu ni milki ya Mungu na ni milki yako. Huu mfano ukaonyesha ya kwamba sahabatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama walikuwa tayari kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wako tayari kutekeleza sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tukaingia katika alama ya tatu, tukasema alama ya tatu ittiba'u sunnatihi sallallahu alayhi wasallam, ni kufuata sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, maneno aliyoyasema, vitendo alivyofanya, yaliyofanywa katika uhai wake, sifa zake Mtume sallallahu alayhi wasallam, ima za kitabia ama za kimaumbile. Na tuliwahi kutaja baadhi ya sifa alizokuwa nazo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tukiendelea katika hichi kifungu cha ittiba'u sunnatihi sallallahu alayhi wasallam, kama tulivyosema, Al-Imamu Shafi'i rahimahullahu asema anna sunnata mithlu al-Qur'ani fi tashri'i, sunna ni kama mfano wa Qur'ani katika sheria. Sunna ni kama mfano wa Qur'ani katika sheria. Fama thabata fi sunna kalladhi thabata fi al-Qur'ani, kilichothubutu katika sunna ni kama kile ambacho kwamba kimethubutu katika Qur'ani. Wama hurrima fi sunna, na kilichoharamishwa katika sunna, kalladhi hurrima fi al-Qur'an, ni kama ambacho kimeharamishwa katika Qur'an. Kwa hivyo ukiona katika sunna za Mtume, Mtume ameamrisha jambo, lile jambo ni kama kwamba limeamrishwa katika Qur'an. Na ukiona katika sunna za Mtume, Mtume amekataza jambo, basi jua ni kama lililokatazwa katika Qur'an. Sasa tuangalie baadhi ya sunna ambazo sunna kama hizo wenye kuzishika huonekanwa kuwa wao hawampendi Mtume, lakini wenye kuziacha huonekanwa kuwa wao ndio wapenzi wa Mtume. Mambo yakaenda kinyume kulingamana na utaratibu uliowekwa katika sheria. Kuna sunna za adhkar baada sala. Al-adhkaru ba'da salati ni dhikri zipi? Na hizi dhikri baada ya swala zafaa zisomwe kinamna gani? Imethubutu katika sunna ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama amesunisha kuwa baada ya swala dhikri ziende kwa mfumo huu ambao tutaueleza. Lau utakwenda kwa mfumo mwingine, umeenda ala khilafi sunna, umeenda kinyume na sunna, na hufai kutanguliza lako ukaacha lililotangulizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama una lako wataka kulifanya baada ya swala, kwanza tanguliza lililofanywa na Mtume sallallahu alaihi wasallama, kisha baada ya hapo ulete hizo zako nyingine utakazotaka kuzileta, lakini ukazieka kando za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukaleta mfumo wako, hii iko kinyume na sunna, na ukenda na jambo kinyume na sunna, na wewe ni mwelewa wa kulijua lile jambo na unajua ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa hili hili aliamrisha kwa mfumo huu, basi wewe utakuwa umefanya kosa na Mwenyezi Mungu atakwenda kukuhisabu Kwa hilo kosa ulilolifanya. Imepokewa katika hadithi ya Thauban maula Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama idha nsarafa min salatihi istaghfara thalatha, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anapomaliza swala zake huleta istighfar mara tatu. Yani anapotoa salamu husema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Waqala, kisha husema Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jadd Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Thauban radhiallahu anhu asema hivi, Mtume anapomaliza swala huleta istighfari mara tatu, kisha akasoma hizi dhikri ambazo kwamba tumezisoma. Kisha baada ya hapo akamsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara 33, akasema subhanallah, subhanallah, subhanallah mara 33. Baada ya hapo akasema alhamdulillahi mara 33, kisha akasema Allahu akbar mara 33. Subhanallah 33, alhamdulillahi mara 33, Allahu akbar mara 33. Hizo ukihesabu ni 99. Hadithi yasema kisha hukamilisha 100, akasema la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hiyo akakamilisha hisabu ya 100. Na husema kwa mfumo huu la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, katika swala ya adhuhuri mara moja, katika swala ya alasiri mara moja, katika swala ya isha mara moja. La ilaha illa Allahu wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Adhuhuri mara moja, alasiri mara moja, baada al-ishai mara moja. Katika swala ya alfajiri na swala ya maghrib huleta mara kumi kumi, na kuna maneno huzidi, kuna maneno huzidisha ambayo katika swala ya dhuhuri, alasiri na isha hayo maneno Mtume alikuwa hayataji. Kwa hivyo sunna ni uende vile vile alivyokwenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Adhuhuri, alasiri, magharibi, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, mara moja moja. Magharibi na alfajiri, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu, maneno yaliyozidi yuhyi wa yumit, yuhyi wa yumit. Hii ni kwa magharibi na alfajiri. Mara ngapi? Mara 10. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Tumefahamiana? Mara ngapi? Mara 10 kwa neno la yuhyi wa yumitu. Adhuhuri, alasiri, isha, yuhyi wa yumitu hakuna. Hivi ndivyo alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, mara moja Moja. Kisha baada ya hapo katika swala ya magharibi na alfajiri akisema Allahumma ajirni minan nari mara saba saba, Allahumma ajirni minan nar, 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 Allahumma ajirni minan nar. Alfajiri mara saba, magharibi mara saba, adhuhuri, alasiri, isha, Allahumma ajirni minan nari hakuna, Mtume hakufundisha. Kisha baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akisoma Ayatul Kursi, Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala naum, mpaka mwisho. Adhuhuri mara moja, alasiri mara moja, magharibi mara moja, isha mara moja, alfajiri mara moja. Kisha baada ya hapo akisoma qul huwallahu ahad Allahu samad, adhuhuri mara moja, alasiri mara moja, isha mara moja, alfajiri na magharibi mara tatu. Qul a'udhu birabbil falaq mara moja moja, isipokuwa alfajiri na magharibi mara tatu. Qul a'udhu birabbin nas, adhuhuri, alasiri, isha mara moja, isipokuwa alfajiri na magharibi mara tatu. Huu ndio uradhi uliopokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama katika swala zake zote. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man istaghfara thalatha, yeyote mwenye kuleta istighfari mara tatu, thumma sabbaha Allaha fi duburi kulli salatin thalatha, kisha akamsabihi Mwenyezi Mungu mara tatu, wa hamida Allah thumma sabbaha Allah fi duburi kulli salati 33, kisha baada ya kila swala akamsabihi Mwenyezi Mungu mara 33, wa hamida Allah 33, akamuhimidi Mwenyezi Mungu mara 33, wa kabbara Allah 33, akapiga takbiri 33, fatilka tis'atun wa tis'una, hizo ni 99. Wa qala tamama almia, kisha akasema kukamilisha 100, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, ghufirat khatayahu, atasamehewa makosa yake, wa in kanat, hata kama hayo makosa yatakuwa mithla zabadil bahri, ni mfano wa povu la baharini. Huu ndio mfumo ambao Mtume sallallahu alaihi wasallama ameuleta kuleta dhikri baada ya kila swala. Sasa mpenzi wa kweli wa Mtume sallallahu alaihi wasallama lazima atakwenda kwa mfumo huu. Kisha kama ana adhkari nyingine ataka kuzileta atazileta, hakuna pingamizi, lakini usilete zako ukaacha za Mtume sallallahu alaihi wasallama, kisha ukadai kwamba wewe ni bora wa mpenda Mtume kumliko yule ambaye kwamba ajilazimisha na yale ambayo ameyaleta Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi tumezoea mazoea ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika swala zake zote, akimaliza swala husikiwa akisema Allahu akbar, kisha astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jaddu, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Kisha alete tasbih, alete tahmid kama vile ambavyo kwamba tumeeleza mpaka kuja kusoma Ayatul Kursi na qul huwallahu na qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas. Hakusikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika swala yote akisha kutoa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, tabarakallahu ta'ala, amin. Hakusikiwa, hakusikiwa kabisa.
Na ni kweli ni tabarakallah, Mwenyezi Mungu ametukuka, si urongo, ni kweli ametukuka. Lakini Mtume mwalimu wa umma huu aliyesema sallu kama raaitumuni usalli, khudhu anni manasikakum, khudhu anni manasikakum, khudhu anni manasikakum, swalini kama mulivyoniona nikiswali, ibada zenu zipokeeni kutoka kwangu. Hakusikiwa hata mara moja akimaliza kuswali akisema tabarakallahu taala amin, hakuna. Huu ni uzushi umezuliwa. Kwa hivyo usizue jambo ukaliweka mahali ambapo kwamba Mtume amekuwekea yake. Kama kweli wampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, tenda vile vile alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huu ndo uradhi ambao Mtume sallallahu alaihi wasallama ameweka baada ya swala zetu. Leo tumebuni nyuradi zetu ambazo tumeziweka zile alizozifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukaziweka nyuma ya mgongo, kisha twadai kwamba sisi ni wapenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kalla, hilo halitowezekana. Hujakatazwa kuleta uradhi wako, leta uradhi wako baada ya kuleta uradhi ulioletwa na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo alama ya kumpenda Mtume ni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika matendo yake na katika yale ambayo kwamba Mtume amefunza. Kisha huu uradhi uletwe kinamna gani? Wanazuoni kwa kupitia hadithi zilizopokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama wamesema kwamba uradhi uletwe kwa mfumo aliyoleta Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ameleta kwa mfumo gani? Tuangalie wanazuoni wanasema nini kuhusu hayo yaliyopokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanazuoni wakasema hukmu dhikri aqaba salati almafrudha jahra wa bisautin jamai, hukmu ya kuleta dhikri baada ya swala za faradhi kwa kujihirisha. Kujihirisha ni kwa sauti, dhikri ukawa wazisoma kwa sauti, kisha wa bisautin jamai, na kwa sauti ya kwa pamoja. Kwa kujihirisha ni kwa sauti. Waweza mtu akajihirisha, lakini wakawa hawakusoma kwa pamoja. Yule kwa mfano asema astaghfirullah kwa sauti, astaghfirullah kwa sauti, astaghfirullah kwa sauti, na mwingine pia asoma kivyake kwa sauti, na mwingine asoma kivyake kwa sauti, na mwingine asoma kivyake kwa sauti, lakini hawakufanya kwa sautun jamai. Sautun jamai ni sauti ya kwa pamoja, sote kwa mara moja, astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Hiyo inaitwa sautun jamai. Jahara ni kujihirisha, kutoa sauti. Sasa tuziangalie hizi hali, kumezungumzwa nini katika fiqhi kwa kupitia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanazuoni wasema qira'atu al-adhkari ba'da salati al-mafruḍa jahra bishiklin jamai ay bisautin wahidin, kusoma adhkari baada ya swala za faradhi kwa kujihirisha, yani kwa sauti, kwa pamoja, sote kwa sauti moja. Laisat min sunnati nabawiya, hizi si katika sunna za Mtume athabita, zilizothubutu kwa Mtume, si katika sunna, bali hiya bid'atun muhdatha, bali huu ni uzushi, ni bid'a uliozushwa inda kathiri min alulama, kwa wanazuoni wengi. Huu ni msimamo wa wanazuoni wengi. Kwa nini wakasema? Lianna salafa kanu yafalunaha furada, kwa sababu wema waliopita hizi adhkari baada ya swala walikuwa wakizileta kipweke pweke, si bishiklin jamai, si kwa pamoja, bali kila mtu kivyake vyake. Kisha wakasema waljahru ljamai, kule kujihirisha dhikri kwa pamoja, yushawishu ala almusallina almasbuqina, Hili huwashawishi wale wenye kuswali ambao swala nyingine zimewapita. Mtu amepitwa na raka moja, amepitwa na raka mbili, amepitwa na raka tatu, mwingine amepitwa na raka nne. Anapoinuka kukamilisha zile zilizompita, nyinyi mnapoleta dhikri kwa pamoja inamshawishi. Lakini dhikra nafsahu sunnatun muakkada, lakini dhikri yenyewe ni sunnatun muakkada. Kule kuleta dhikri ni sunnatun muakkada, kule kuleta kwa pamoja, kwa sauti ya kwa pamoja, hiyo ndiyo nini? Bid'a muhdatha, kwa sababu inaleta tashwishi. Kisha wakasema wal afdalu an yakuna sirra, ubora wa dhikri ni iwe siri au furada au iwe kipwekepweke. Maajawazi ljahri fi baadhi ladhkari, pamoja na kwamba imeruhusika kujihirisha dhikri baada ya swala katika baadhi ya adhkari, litaalimi nnasi, kwa ajili ya kufundisha watu. Tutaeleza hichi kifungu. Fasunnatu hiya lisraru biha, sunna ni mtu kufanya siri kuleta dhikri, ma lam yakun hunaka haja litalim, ikiwa hakuna haja ya kufunza watu. Hichi kifungu ulamaa wasema kwamba sunna ni mtu kuleta dhikri kwa siri. Sunna ni mtu kuleta dhikri kwa siri. Hiyo ni hali ya kwanza. Kwa siri ni kwamba sauti yako isisikike. Mfano, umemaliza ukawa yaonekana mdomo wako wacheza, waleta adhkari, astaghfirullah, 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 lakini kwa siri mdomo waonekana wacheza, lakini sauti haisikiki. Hiyo ni sunna. Au akasema kwa sauti ya mtu kujisikizisha yeye mwenyewe, astaghfirullah, astaghfirullah, sauti imetoka, lakini wajisikilizisha wewe mwenyewe, hiyo akasema ni sunna. Ama kwa sauti ya kwa pamoja kiasi ambacho kwamba italeta tashwishi, hii ni makosa, isipokuwa imeruhusika pia kuletwa kwa sauti ya kwa pamoja ikiwa pataka kufundishwa watu dhikri ambazo hawazijui baada ya swala. Wakasema fal aslu annahu la yushra'u lilimami walma'mumina qira'atu ladhkari lmathura ba'da faridhati salati jahra bisifatin jamaiya illa fi halati ma idha ihtaja alma'mumuna litaallumi dhalika aladhkari. Asli katika dhikri hairuhusiki kwa imamu wala kwa amum, wala kwa maamum kusoma adhkari ambazo zimepokewa kutoka kwa Mtume baada ya swala ya faradhi kwa kujihirisha tena kwa pamoja, isipokuwa katika hali ambayo kwamba ikihitajika kwa maamum kufundishwa hizo adhkari. Ndio Imamu Shafi rahimahullahu akaja na maneno haya. Imamu Shafi rahimahullahu asema anna sunnata fi adhkari ma ba'da salati hiya al-israru wa laysa al-jahru. Alimamu Shafi asema hivyo, sunna katika adhkari baada ya swala ni zisomwe kwa siri, si kwa kujihirishwa. Ndo utapata mpaka katika kitabu hiki cha Almabadiu Lfiqhiya ala madhhabi Limami Shafii asema wayundabu dhikru aqaba salati sirra. Alimamu Shafi asema hivyo, wayundabu dhikru ba'da salati sirra, ni sunna na imehimizwa dhikri baada ya swala ziwe ni kwa siri siri, illa lilimami yuridu an yutaallama minhu, isipokuwa kwa imamu ambaye kwamba anataka watu wajifunze kupitia kwake. Imamu ameswalisha, maamumu wakawa hizi adhkari zilizopokewa kutoka kwa Mtume baada ya swala hawazijui, watu wakawa hawazijui, na kuwekewa halaka ikawa ni uzito, watu hawakusoma, Hawazijui hizi adhkari zilizopokewa kutoka kwa Mtume. Sasa itabidi kwa imamu azisome kwa sauti na maamuma na wao waitikie kwa sauti mpaka watakapojua. Wakisha kumaliza kujua, hilo litakatika, litakoma, kwa sababu lengo lilikuwa ni taalimu nas, ni watu kufanya nini? Kufundishwa. Kwa hivyo zitaruhusika dhikri baada ya swala kwa jahara, kwa sauti ya kwa pamoja, ikiwa maamumuna hawa wanaoswali msikitini hawazijui hizo dhikri, imamu atajihirisha ili maamumu na wao waziitikie, wazisome kwa pamoja mpaka watakapozijua. Wakisha kuzijua, itarudi hali katika asili yake, ibaki ni kisirisiri, kila mmoja kipwekepweke. Hivi ndivyo Alimamu Shafi alivyosema, na ndivyo Alimamu Malik alivyosema, na ndivyo Alimamu Abu Hanifa alivyosema, na ndivyo Alimamu Ahmad bin Hanbal alivyosema. Hawa wote kumepokewa kauli kutoka kwao kuhimiza kwamba sunna ziwe furada, kila mtu peke yake, sunna ziwe kwa sauti ya chini, zisiwe kwa sauti ya juu, kwa sababu ndiyo mapenzi ya Mwenyezi Mungu anayopenda kwa waja wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kuambia maswahaba, Mwenyezi Mungu apenda kwenu nyinyi ukimya katika mambo matatu. Mwenyezi Mungu apenda kwenu nyinyi ukimya katika mambo matatu. Aqba swala, aqba swala, baada ya swala munapoleta dhikri mulete kwa ukimya kimya, si kwa kujihirisha kwa sauti moja. Wa inda aljinaza, na wakati wa kuandama janaeza, wakati mnapoenda kuzika mumelifuata janaeza, Mungu apenda dhikri ziletwe kwa ukimya. Pale unapofuata janaeza lete dhikri, dhikri yoyote utakayo. La ilaha illallah ni dhikri, subhanallah ni dhikri, astaghfirullah ni dhikri, lakini ukimya, kila mtu avute dhikri kivyake. Hata Imamu Shafi akasema, na kauli hii pia imepokewa na Imamu Nawawi katika kitabu chake, wakasema wayustahabu dhikru inda tashayyu'i ljinaza, imependekezwa mtu kusoma dhikri wakati anapoandama janaeza, sirra, kwa siri. Alimamu Shafi asema hivyo, Alimamu Nawawi pia huyo ni katika ashabu Shafiia asema hivyo. Imependekezwa dhikri wakati unapofuata janaeza kwa siri, fala yurfa'u sautu qiraati, hainuliwi sauti ya kisomo wala dhikri, wala dhikri, hainuliwi sauti wakati linapofuatwa janaeza. Kumbe haya ni mapenzi ya Mungu anayoyapenda kwa waja wake. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba Mungu apenda ukimya wakati munapoleta dhikri katika mambo matatu. Kwanza, aqba sala, baada ya nini? Ya swala. Wa indal jinaza, wakati mnapofuata janaeza. Ndiyo hawa wanazuoni kwa kupitia hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wakaja na kauli hiyo, imependekezwa dhikri wakati munapofuata janaeza kwa ukimya, hainuliwi sauti ya kisomo wala sauti ya dhikri yoyote. Huu ni ufahamu aliyofahamu Alimamu Nawawi, Alimamu Shafii na wengineo katika ulama kwa kupitia hadithi zilizopokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa inda zahf, wakati wa mapambano. Hii ni hali ya tatu, baada ya swala, katika kufuata janaeza, wakati wa mapambano, watu wako jihadi, vita vinaendelea, dhikri kimya kimya, si kwa kele Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Pale Mungu apenda ukimya. Mtume akaeleza mapenzi ya Mwenyezi Mungu anayopenda kwetu sisi. Sasa huu mpangilio aliouleta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mungu ndiye aliyemtuma Mtume kuja kutufundisha sisi. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina Rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma. Tulisema juzi, alkitabu huwa alquran wal hikmatu huwa sunna. Mungu amemtuma mtume kuja kutufundisha sisi Qur'ani, kuja kutufundisha sisi sunna. Kwa hivyo mtume ametufundisha sunna. Baada ya swala ni dhikri ziletwe kisirisiri, si kwa sauti ya kwa pamoja wala si kwa makelele, isipokuwa kwa imamu akitaka kufundisha watu dhikri atawafundisha kwa sauti ya kwa pamoja mpaka siku watu watakapojua. Watu wakishakujua basi. Hivyo nataka kusema hivi, hii misikiti ambayo kwamba husomwa sauti za kwa pamoja mpaka leo watu hufundishwa tu hawazijui. Miaka 100 watu bado wako katika Uislamu, mababu kwa mababu, wajukuu kwa wajukuu, mpaka leo watu hufundishwa tu hawajui. La, ule ni mpangilio special watu wameuweka, watakwenda hivyo ala khilafi sunna, kinyume na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo mpenzi wa kweli wa Mtume sallallahu alayhi wasallama hufuata sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Imamu Shafi asema kilichothubutu katika sunna ni kama kilichothubutu katika Qur'ani, na kilichoharamishwa katika sunna ni kama kilichoharamishwa katika Qur'ani. Leo tutosheke kwa hilo. Pia tutakuja kutaja baadhi ya sunna ambazo wenye kuzishika huonekana hawampendi Mtume, lakini wenye kuziacha huonekana kuwa wao ndio wapenzi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu atupe mapenzi ya kweli ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.